Ya kuketi au kukaa kwanza chini kabla ya kuanza jambo lolote.
The secret of sitting down to think before starting anything. Comes from the book of Luke 14 verse 28.
Luka Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 28. Neno la Mungu linasema, maana ni nani katika ninyi
Maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara?
kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama kwamba anavyo vya kuumalizia?
Unaona hapo Biblia anasema, kwani ni nani kwenu, ni nani anaweza kaanza tu kufanya jambo, kujenga mnara, kwanza asikae chini,
Is it who shall begin to build a tower before sitting down?
yaani asikae chini aende tu aanze kufanya mambo bila kukaa chini, hata kuwa na matunda, hata kuwa na matokeo.
Who shall go about building a tower without sitting down to think or estimate?
Kila mwaka hata kuwa na nini, hata kuwa na matunda.
Calculate the cost. There shall deal.
Nini maana ya kukaa kwanza chini?
What is the meaning of sitting down?
Nini maana ya kukaa kwanza chini?
What is the meaning of it?
Kukaa chini ni kuwa na wakati wa faragha, ni kuwa na wakati wa utulivu, utulivu, faragha.
To sit down, it means to have a space time. Is to have a consecrated space time with calmness.
Sema faragha. Ni kuwa na wakati wa kutafakari.
Calmness. Is to have a time to meditate.
Kukaa chini kwanza, kukaa chini kabla ya kuanza jambo lolote ni siri ya mafanikio.
To sit down first and think. To sit down and think before starting anything is a secret of success.
Ni siri ya nini? Ni siri ya mafanikio, ndugu zangu.
It is a secret of success, my brothers and sisters.
Ukiona watu waliofanikiwa wanaokuwa na matunda kila mwaka, nisikudanganye mwanangu, wanatumia siri hizo.
When you see people that have been successful, who have fruits every year, I will not deceive you or lie to you. Success.
Wanaoshindwa kila mwaka ni watu ambao wameasi siri hizi, wameiasi hii siri, hawataki kuifuata siri hii, hawana siri hizi.
Them that fail every year are people who have disobeyed this law, this principle, this secret. They do not have this secret.
Wanaoshindwa kila mwaka ni wale wanaoanza mambo bila kukaa chini kwanza.
Them that fail every year are them that start things before sitting down.
Washindwaji wanaoshindwa kila wiki, kila mwaka, tunaoshindwa kila mwaka ni watu ambao tunaanza mambo bila kukaa kwanza wapi?
Them that fail, them that fail every week, every year, are people that start things before sitting down to think.
Chini. Kukaa kwanza chini. Kukaa wapi? Kukaa chini kwanza.
To sit down first.
Kwa sababu kuanza mambo sio issue. Kwani mangapi?
Because to start things is not an issue.
Hebu tangu umefikia umri umeanza mambo mangapi? Lakini yapi yanayokupa matokeo?
Until you have come this age, how many things have you started?
Yapi yanayokupa matunda?
And how many things give forth fruits to you?
Mimi, wewe na wote tulioko hapa.
You, I, and everyone who are here.
Huwezi sema hujawahi kuanza jambo lolote, no.
You cannot say that you have never started anything.
Lakini hebu niambie matokeo, kwa sababu kinachoangaliwa sio kuanza jambo, kinachoangaliwa ni matokeo.
You have started plenty of things. But tell me, how many things that you have started gave forth fruits?
Na matokeo huwa hayako mwanzo, matokeo yako mwisho.
It is not a matter of starting things, it is a matter of results.
Kwa mwanzoni, kitu kikubwa ambacho mtu anapaswa kukifanya ni kuketi kwanza kabla ya kukimbia kwenda kuanza jambo,
So, in the beginning, the first thing that a person ought to do is to sit down, to think before starting anything.
kabla ya kukimbia kwenda kusuluhisha jambo, aketi kwanza.
Before rushing to do something, the first thing to do is to sit down.
Amen.
Amen.
Watu wanaowaona iwe ni watumishi, mtu yoyote unayemwona amefanikiwa kila mwaka anakuja na matokeo, ndugu zangu, ni watu ambao kwanza huwa wanakaa chini,
All them that you see, be it ministers, be it businessmen or women, them that come with results every week, year, are them that sit down first,
ni watu ambao wana siri hii, wana siri hii
are them that have or carry this secret, them that have this secret
ya kukaa kwanza wapi?
of sitting down first to think.
Chini.
Look from the book of Nehemiah chapter 1 verse 4.
Nehemia sura ya kwanza mstari wa 4.
Nehemia sura ya ngapi?
Ya kwanza mstari wa 4.
Nehemiah chapter 1 verse 4.
Ndiyo.
Hata ikawa niliposikia maneno hayo, nikaketi, nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha.
Ndiyo. Ndiyo. Siku ngapi? Kaza wa kaza.
Kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni.
Rudia tena hapo mstari wa 4. Anasemaje?
Hata ikawa niliposikia maneno hayo,
Hata niliposikia maneno hayo, nikaketi, nikakaa.
nikaketi.
Tulia tu hapa hapo. Biblia kwanza, katika watu ambao walifanikisha mambo, jambo kubwa kabisa, katika watu ambao mmojawapo alikuwa walitatua tatizo, Nehemia yumo. Nehemia anaongelewa paka na watu wasiokuwa Kristo wanamzungumzia.
Among people that brought solutions into the history of mankind.
Watu wengi wamejifunza sana kwa Nehemia kama kiongozi hodari.
Nehemiah Was one of them.
Kiongozi ambaye aligusa jamii yake.
He was a leader that touched his society.
Nehemia aliletewa habari
Nehemiah was brought news that was very bad
mbaya sana kuhusu habari ya taifa la Mungu,
concerning the nation of God,
hasa mji wa Yerusalemu.
especially the city of Jerusalem.
Ulijikuta huko kwenye changamoto kubwa sana.
It was found to be in a very challenging situation.
Ndio hapa Biblia inasema aliposikia, alipoambiwa zile habari zinazohusu mji wa Yerusalemu, huyu ndugu alikaa kwanza chini.
Thus, the Bible says, when he heard, when he was told the news concerning the city of Jerusalem, this man,
Mtu ambaye anaweza kaa kila mwaka na matunda ni mtu anayeaona mambo
that is a meaning that a person who is likely to give forth fruits is a person who sees things or matters, and before dealing or starting things, he sits down first.
alafu kabla ya kuyaendea anakaa chini. Amen. Anakaa chini.
He sits down first.
Sasa Nehemia yeye alisikia, hakuona.
Now, as for Nehemiah, he heard.
Biblia inasema mnaona mambo mengi lakini hamyatilii moyoni.
The Bible says, you see a lot of things, but you do not take it to heart.
Eza tukasema kuna wengine mpaka sasa hawana matunda, hawana matokeo.
We may say that there are people until now, until today, they do not have fruits.
Mwaka unaisha, hawana matokeo.
They do not have results.
Kwa sababu gani?
Why?
Walikuwa wameona mambo mengi yanao, lakini hawakai chini.
Because they have been seeing a lot of things, but they don't sit down.
Wanakimbia tu kwenda kuanza kuyashughulikia.
They run to and fro, rushing.
Unaweza ukapata matokeo usipate matokeo
You may get or not get these fruits if you fail to use this secret.
ukishindwa kutumia kanuni siri hizi.